One Day Yes TV Online. Sisi.
It's my time to go internationally. It's my time to go to the world. It's my time to go internationally. It's my time to go to the world. Oh, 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 oh. Fire danger, danger. Ebelebe, ebelebe, fire danger, danger. Yeah. My dream is come true one day. My dream is come true one day.
Hapo mdogo wangu.
Ah, dogo. Karibu mdogo wangu. Mambo anasema. Uko poa? Karibu.
Mdogo wako umemuona bwana?
Nimeona mdogo wangu surprise ya kibabe sana hiyo.
Mdogo wako huyo hapo bwana.
Tulia hapo.
Amekuwa mtu kwaje?
Fresh.
Uko fresh sasa hivi?
Mnyama.
Amani imetawala.
Oya, vipi? Ah, vipi?
Umemuona mzee?
Nimemuona
Mbona ni kama hadi unashindwa kuongea mdogo wangu?
unajua ni fulani hivi furaha. Unajua ndugu wawili wanapokutana muda mrefu hawajaonana, kwa hiyo kuna shauku fulani hivi. Kwa hiyo niseme tu
Da, nzuri, sikutegemea kweli, ni surprise sana. Sana tena sana. Kabisa.
Nakubali. Ukimwona Nyago ni vitu gani ambavyo unavijua kutoka kwake na vitu gani ambavyo unajifunza sana kutoka kwake?
Nyago ni mtu ambaye tuseme kitambo sana najifunza kutoka kwake, maana bado yani kabla sijatoboa tuseme kabla sijawa hivi nilikuwa Nyago. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Nyago, kazi yake ni mpambanaji, anajituma sana. Kwa hiyo kujiforce sehemu ambayo alipo, yani kujipush, anajipush hivyo hivyo ili watu waweze kumsikiliza. Na imani Mungu kamfungulia milango, kwa hiyo tumwombea kwa Mungu.
Ulikuwa chini ya level yake kipindi hicho, alikuwa anataka kusign.
Sikuwa chini ya level, lakini nakumbuka kulikuwa na msanii fulani anaitwa Mtoto.
Okay.
Alitokea kunikubali, ila meneja yangu nilikuwa na meneja akasema kama unataka mtoto dogo na mimi chukua mtoto, maana huwezi kumchukua tu hivi hivi.
Okay. Nice. Bana mdogo wako huyo hapo bana. Tukaona bana tukapokea simu bana mdogo yupo hapa inabidi aje akutane na Nyago hapo kwa sababu kitambo sana hapo.
Mimi lakini kikubwa mpaka nimkumbuka yuko nyumbani. Unajua hao ndio wadogo zangu ambao kwamba najivunia. Ya, ni mtu ambaye najivunia sana kwa nyumbani. Ni mtu ambaye kwamba tunajivunia muda wote. Ya, kwa hiyo yeye ni bendera na bendera sasa hivi mabendera mawili yakikutana. Na mimi nilichomzidi mimi ni kombe tu moja. Kwa sababu ninapanda sana watu pamoja. Sio kwa kitu gani. Mimi ni mmoja. Kitu ambacho mimi nakipambania popote wanapokuwa.
Okay. Kuna ngoma labda mnaweza mkatutegemea sasa hivi, labda ngoma yako wewe umshirikisha mdogo wako au mdogo wako ana jambo lake anataka kushirikishe wewe.
Yaani hiyo haiombi hata uongozi uongee. Mimi mwenyewe tunasema mdogo wangu fresh. Kama yeye atakuwa ready kwa sababu naamini yeye sasa hivi ni uongozi mkali.
Vipi kwa upande wako?
Mimi kwangu ndugu yangu yuko vizuri na imani ndugu wawili wanapokutana basi lazima kutakuwa kuna shindano fulani. Lakini kikubwa alafu yani unajua kazi, kufanya kazi kwa fulani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kutegemea kwa hiyo mimi namtia bendera, lakini sio uongozi peke yake. Yaani mafanikio tu ya
Meneja si yupo? Meneja njoo basi. Meneja bana, hapa jambo la bidi lifanyike. Haiwezi kaa hivi hapo isitokee ngoma. Meneja unasemaje?
Kwa nini ngoma isitokee sasa?
Maelekezo. Mimi nataka maelekezo kutoka kwako Nyago Mani na mdogo wetu.
One Day Yes TV Online. Sisi.